Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa neema ambayo Bwana ameiachilia juu yetu Jumapili hii njema. Ninamtukuza sana Mungu ambaye amekuwa mwaminifu sana kutulinda katika usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Na kwa kuwa leo ni siku njema ambayo watu wengi tunaenda kwenye ibada zetu, basi ningependa kutumia nafasi hii kusema nawe ujumbe wa neno la Mungu kwa ufupi ambao utaenda kukutia moyo na kukujenga unapoenda kwenye ibada yako asubuhi ya leo. Lakini hata wewe ambaye hauendi kwenye ibada, basi ni maombi yangu kwamba Mungu azungumze na wewe ukapate kutafakari ukuu wa Mungu katika maisha yako siku ya leo. Ninataka leo, kwa sababu ni Jumapili njema ambayo huwa tunajifunza na kufunga na kuomba kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ninataka nikakupitisha kwenye maeneo kadha wa kadha ujifunze jinsi ambavyo unaweza ukashughulikia uzito ndani yako. Warumi sura 11 mstari wa 7 inasema hivi: kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine walitiwa uzito. Ngoja nirudie maneno haya. Kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine walitiwa uzito. Baba yangu, asante kwa sababu ya Jumapili hii njema ambayo Mungu umenipa kuzungumza na msikilizaji wangu huyu katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Baba, naomba Roho wako Mtakatifu, Roho wako wa neema na Roho wako wa kuomba, Mungu akatuatamie. Tufunulie akili zetu tukaweze kuyaelewa na maandiko muda huu unapoenda kuzungumza nasi. Nami ninaomba Bwana ukaachilie neema yako, ujumbe huu ukauchanganye na imani, ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa vizuri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye amekujalia neema ya uzima kuungana pamoja nami asubuhi hii ya leo katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Pamoja na maombi yako binafsi ulio nayo siku ya Jumapili ya leo, ombi muhimu sana ambalo tunapenda kwenda kuomba leo, kama ambavyo tumekubaliana katika muda mrefu kwamba twende tukafunge na kuomba kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Lakini pia ninataka nikuongezee ombi hili, jinsi ambavyo tunaweza tukashughulikia kitu muhimu kwenye maisha yetu. Tunataka tukashughulikie kitu muhimu kwenye maisha yetu ili tuweze kusonga mbele katika kufanya kazi ya Mungu na yale ambayo yanampendeza yeye. Katika hali ya kawaida kwenye maisha yetu ya kila siku, msikilizaji wangu, unaweza ukashangaa kwamba unajikuta unakuwa na uzito wa kufanya mambo fulani fulani. Kumekuwa na uzito fulani fulani kwa watu katika kutekeleza baadhi ya mambo maishani mwao. Na uzito huu sio kwamba wanakuwa hawajui, hapana, wanakuwa wanajua, lakini unashangaa kwamba kunakuwa na uzito fulani kwenye ufahamu wao unawafunga wasiweze kuyatendea kazi mambo ambayo wanayafahamu. Sasa hili nazungumza na mtu wewe ambaye angalau una neema ya kumjua Yesu, halafu unajikuta kwamba kuna mambo fulani fulani unakuwa na uzito kuchukua hatua. Nitakusaidia, lakini hata wewe ambaye umekuwa ukitamani kuchukua hatua ya kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, halafu umekuwa ukisikia uzito, nitakusaidia tunapoenda kumaliza kipindi hiki. Inawezekana moyo wako umekuwa mzito na wakati mwingine unashindwa kuamini ahadi ya Mungu katika kila ambacho mtu amekuwa akikitafuta mbele za Mungu. Kabisa, umekuwa ukimtafuta Mungu kwa ajili ya jambo fulani, lakini unashangaa kwa nini moyo wako unakuwa mzito? Kwa nini unashindwa kuchukua maamuzi? Maandiko yanasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kuna umuhimu wa kushughulikia mioyo ambayo imekuwa na hali ya kutokuamini, maana wajua ndani ya moyo wa mwanadamu ndiko kunakotoka kila chanzo Cha wazo la utendaji kazi wa mtu. Kitu chochote ambacho unaenda kukifanya lazima kinakuwa kimeanzia ndani ya ufahamu wako, umekiwaza ndani ya akili zako za moyoni, na sasa unaenda kuchukua hatua ya kukifanyia kazi. Kwa hiyo ni vizuri sana tukachunga mioyo yetu. Lakini wako watu wengine fahamu zao ni kama zimefungwa, hawawezi kabisa kuchukua hatua za kutendea kazi mambo ambayo anajikuta amefundishwa na kuyajua. Hebu ngoja niseme kwa habari ya kimwili kidogo. Ngoja niseme tu kwa habari ya kimwili, labda unaweza ukanielewa vizuri. Kuna watu wamekuwa wakifanya kazi na wamejikuta kipato chao ni kidogo, hakiwezi kukidhi mahitaji yao. Bahati nzuri, mtu huyu anaweza kuwa amekutana na rafiki yake akampa ufahamu wa uwekezaji kwenye ujasiriamali. Mtu kama huyo akipewa somo kama hilo, anaelewa na anaona kweli kuna haja ya kuanza kuwekeza ili awe mjasiriamali, aweze kukuza kipato chake. Akitoka hapo, fahamu zake zinakuwa nzito kuchukua hatua. Kuna uzito fulani ambao kwenye ufahamu wake hawezi tena kuchukua hatua. Wengine unaweza kumkuta labda aliweza kuhudhuria semina ya ujasiriamali sehemu fulani na kupendezwa nayo kweli kweli, lakini hawezi kuchukua hatua hata siku moja, na maisha yanakuwa magumu siku kwa siku katika maisha yake. Ndivyo katika habari ya mambo ya rohoni pia. Kuna watu wamekuwa wakijua wengi kuhusu mambo ya rohoni, lakini fahamu zao zimekuwa nzito, hawawezi kuchukua hatua. Tena wengine wamejua na wameambiwa sana habari ya kuacha uovu, kuacha makosa, kuacha dhambi, lakini fahamu zao haziwezi kuchukua hatua. Wengine wamejifunza mengi kuhusu maombi. Wamejifunza kuhusu kufunga, wamejifunza mbinu mbalimbali za kuomba, wamejifunza staili mbalimbali za kuomba, wamejifunza aina mbalimbali za kuomba, lakini wanashindwa kuchukua hatua. Wengine wamefundishwa mikakati mbalimbali ya maombi, lakini hawawezi kuchukua hatua. Yaani anasubiri apatwe na tatizo fulani ndio aanze sasa kuhangaika kumtafuta Mungu kweli kweli. Anyway, najua matatizo ni sehemu nzuri sana ambayo huwa inatukaribisha, inatufanya tumkaribie Mungu. Najua matatizo ni sehemu nzuri Mungu huwa anaitumia kuturudisha katika mapenzi yake. Ninajua matatizo ni sehemu nzuri ambayo Mungu huwa anaitumia kututandika viboko, kutuadabisha. Maana maandiko yanasema kwamba yule mtu ambaye Mungu anampenda huwa anamtandika viboko, huwa anamwadabisha. Anamwadabisha. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kama Mungu anakupenda na kuthibitishia, unapokosea Mungu huwa haachi kukuadabisha. Ila kama hakupendi atakuacha tu. Hakuna mzazi ambaye anampenda mtoto wake halafu mtoto aharibu, mzazi amwangalie tu, amchekee, asimkanye, asimuonye, asimshauri. Huyo si mzazi huyo atakuwa ameshajizidia huyo mtoto. Na ndivyo alivyo Baba yetu wa mbinguni, Baba wa roho zetu na miili yetu, yeye pia huwa anatuadabisha tunapofanya makosa. Kwa hiyo inawezekana kabisa tunapoadabishwa ni njia nzuri kabisa ya kutukaribisha karibu na Mungu. Lakini kwa uzoefu wangu najua jinsi ilivyo gharama kubwa sana. Wakati mwingi watu huwa wanakata tamaa na kuanguka wakicheleweshewa majibu ya mambo fulani fulani ambayo wamekuwa wakimtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alisubiri kumtafuta Mungu pale anapokuwa kwenye shida. Anapokuwa kwenye shida, akiwa kwenye raha anapona starehe, hana sababu ya kumtafuta Mungu. Sasa yamemkuta, ndipo hapo anapoanza kumtafuta Mungu. Ndiyo, nina ushuhuda wa jambo hili. Nilikutana na binti mmoja ambaye maishani mwake alipata shida moja fulani ambayo sitaisema, lakini katika umri mdogo shida hiyo ilivyokuwa imempata akahangaika sana kutafuta suluhisho. Mtu mmoja akamwambia, ndugu, kwa nini usiokoke? Ukiokoka, ukimwomba Mungu hakika atakuponya. Kitu ambacho ni kweli kabisa. Siku zote tukimwambia Mungu atuponye huwa anatuponya. Lakini anatuponya baada ya muda gani? Hilo sio jambo ambalo tunaweza tukaliamulia. Ndugu huyu Alivyonitafuta na kunishirikisha hitaji lake, nikaanza kuomba naye. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, ndugu huyu alikuwa amekata tamaa. Akaniambia, mchungaji, haiwezekani. Tumeomba sana. Tumeomba sana, kwa nini mimi sipokee uponyaji? Huyu Mungu gani huyu ambaye hawezi kuniponya kama ambavyo mimi ninatamani kuwa? Sasa jambo hili lilinishangaza sana, kwa sababu nikamuuliza, ndugu, una muda gani tangu uokoke? Una muda gani tangu uanze kumtafuta Mungu? Akaniambia ni muda mfupi. Nikamwambia, unakumbuka ni kwa kiwango gani Mungu alikuvumilia katika maisha yako? Kwa nini wewe unataka kumpangia Mungu muda maalum wa kukuponya? Nikamwambia tuendelee kumtafuta Mungu naye atakuponya. Kwa hiyo wako watu ambao huwa wanashindwa kuvumilia kwa sababu yale matatizo yanamkatisha tamaa. Ndio maana ni muhimu sana ukawa na uamuzi wa kumtafuta Mungu hata kama hauko kwenye shida. Ukitaka kumtafuta Mungu unapokuwa kwenye shida tu, ninakuthibitishia katika jina la Yesu utakata tamaa mapema sana. Kwa hiyo ndio maana nataka nikusaidie siku ya leo kwenye maombi yetu ya Jumapili ya leo, tushughulikie uzito ambao umefunga ufahamu na moyo wako katika jina la Yesu. Nataka tukaushughulikie mahali popote ambapo umekuwa ukishindwa kuchukua maamuzi. Leo ninataka tukashughulikie. Wako watu wameshindwa kabisa kuchukua hatua za kumaanisha kabisa kutafuta karama za Roho Mtakatifu maishani mwao kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya huduma ya Mungu ambayo ameweka ndani yao. Kila siku anajiwazia moyoni mwake, ningependa karama fulani, ningependa kweli kuwa nabii, ningependa kweli kuwa na karama ya kunena kwa lugha, ningetamani kweli kuwa na karama ya uponyaji. Lakini anakomea kutamani tu, hawezi kuchukua hatua. Anatamani kweli kuwa mwombaji, lakini hawezi kuchukua hatua. Anatamani kuwa mwinjilisti, anatamani kufundisha, anatamani kuhubiri, lakini hawezi akachukua hatua. Kuna uzito fulani ambao umemkamata. Nilienda kufundisha semina moja maeneo fulani ya Tanga, wilaya moja inaitwa Kilindi. Nikakuta kanisa lina watu takribani kama 50 hivi. 90% ni vijana kabisa. Na Mungu alikuwa ameweka ujumbe ndani yangu kuwafundisha jinsi ambavyo wanaweza kufanya huduma ya uinjilisti. Na Mungu alinipa neema ya kufundisha vizuri huduma ya uinjilisti, lakini pia na huduma jinsi ambavyo watu katika kanisa tunahitaji kuwa na karama za Roho Mtakatifu. Kitu kimoja ambacho kilinishangaza, asilimia kubwa ya vijana nilivyofundisha mioyo yao ikawaka. Lakini wakaniambia, mchungaji, tumekuwa tukifundisha jambo hili, mioyo inawaka, lakini hatuwezi tukachukua hatua. Nikawaambia huu ni muda mzuri wa kuchukua hatua. Hatuwezi tukaendelea kubaki pale pale, tunawaza tu, tunawaza tu. Na Mungu akawasaidia wengine wakachukua hatua. Wakachukua hatua tulivyomaliza semina, wakaingia mitaani kuanza kuapply kile kitu ambacho tulijifunza. Mpendwa msikilizaji wangu, usikomee kuwaza tu. Lazima uchukue hatua. Usiwache moyo kuwa mzito, unashindwa kuchukua hatua na unabaki hivyo hivyo. Sasa natamani sana unielewe, na ninatamani sana uchukue hatua wewe ambaye umekuwa na juhudi katika Mungu, lakini kuna uzito fulani ambao umekuganda kwenye fahamu zako. Maandiko yanasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Ninataka juhudi yako ikazae matunda. Usiwe mtu wa kupiga danadana miaka na miaka. Hapo ulipo unashindwa kusonga mbele, umeshindwa kuchukua hatua. Mwambie Bwana leo akupe maarifa na kuondoa utando wote kwenye ufahamu wako unaokufanya ushindwe kuchukua hatua kwa ajili ya kujikomboa kwenye uchumi, kwenye maombi, katika kumjua Mungu, kwenye maeneo mbalimbali katika maisha yako. Bwana anataka na anatamani sana ustawi kimwili na kiroho. Kwa hiyo lazima shauku yake anatamani kuona unastawi kimwili na kiroho. Bwana anatamani akuone ukiinuka kwenye uchumi wako. Sasa kama ufahamu wako hautaki kuchukua hatua madhubuti, utabaki kuwa maskini. Wengine tena wanapata fedha halafu kunakuwa na uzito kwenye kufanya kazi ya Mungu. Anaweza kupanga kabisa kwamba safari hii nikipata fedha, nikipata kiwango fulani cha kazi ambacho nimekuwa nikifanya, nikipata hii fedha nataka nikafanye kazi fulani ya Mungu. Labda anasema kabisa, oh, safari hii nitaenda kumtolea Mungu fungu la 10, nitaenda kulitoa kwa mchungaji wangu, nitaenda kulitoa kwa ajili ya maskini, nitaenda kutoa labda kwa ajili ya hiki kiasi hiki, kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane. Anafikiria, lakini inapofika wakati akipata tu fedha, ufahamu wake unakuwa mzito, kunakuwa na utando ndani yake, anashindwa tena kuchukua maamuzi ya kufanya Kuchukua maamuzi ya kuchukua hatua. Sasa kwenye maombi yako siku ya leo, pamoja na kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu, ninakusihi mpendwa msikilizaji wangu, katika jina la Yesu, mwambie Bwana auondoe uzito wowote kwenye ufahamu wako, uzito wote kwenye moyo wako ambao unakufanya ushindwe kuchukua hatua ya kufanya maamuzi. Ni vitu ambavyo Mungu anaweza kukusaidia kuvishughulikia. Unajua kama kuna kijitabia fulani ambacho kimekushinda katika maisha yako, dawa yake ni kukikabidhi madhabahuni pa Bwana tu, na Mungu yuko tayari kukushughulikia jambo hilo. Maandiko yanasema shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake yasimama vizazi na vizazi. Mwambie Bwana shauri lake likasimame kwenye biashara yako, kusudi lake likasimame kwenye biashara yako, kusudi lake likasimame kwenye kazi yako, kusudi lake likasimame katika maisha yako ya kumtumikia Mungu, ili mapenzi yake yatimizwe kila siku maishani mwako. Mwambie Mungu hayo, na kwamba mwambie Mungu hayo yote ambayo unatamani kumwambia, na yuko tayari kutenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakusihi sana mpendwa msikilizaji wangu, hebu chukua hatua. Chukua hatua, usibaki kupiga mark time hapo ulipo. Miaka nenda rudi, unapiga mark time hapo ulipo, hausongi mbele katika maisha yako ya rohoni, katika maisha yako ya kimwili. Uchumi wako ni ule ule, sadaka yako miaka 10 iliyopita, kila ukienda kutoa sadaka ni ile ile shilingi 1000, hutaki kubadilika. Kama miaka yote umekuwa ukitoa sadaka shilingi 1000, maana yake kuna shida eneo. Kuna shida eneo fulani ambalo hujaweza kukua katika uchumi wako. Nielewe vizuri mpendwa msikilizaji wangu, ninataka tukashughulikie uzito ambao umekufunga kwenye ufahamu wako hadi unakufanya ushindwe kuchukua hatua. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye amesikia ujumbe wako huu wa kinabii asubuhi ya leo. Mungu wetu, ni shauku yako, unatamani kushughulikia uzito ulioko ndani ya mioyo yetu. Unatamani kushughulikia utando ulioko kwenye fahamu zetu ambao umekuwa ukitusababisha tushindwe kuchukua hatua, tushindwe kuchukua maamuzi katika mambo fulani fulani. Mwangalie msikilizaji wangu huyu ambaye amekuwa akishindwa kuchukua hatua ya kutafuta karama za rohoni. Mwangalie msikilizaji wangu huyu ambaye amekuwa akishindwa kuchukua hatua ya kuimarika kwenye maombi. Amekuwa akitamani sana kusonga mbele katika maombi, lakini ameshindwa kuchukua hatua. Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa utando huu kwenye fahamu zake katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa utando kwenye ufahamu wake, utando ambao umekuwa ukisababisha ashindwe kuchukua hatua za kiujasiriamali, utando ambao umekuwa ukisababisha ashindwe kuchukua hatua za kuimarika kwenye kazi yake, kwenye mifugo yake, kwenye kilimo chake. Katika jina la Yesu ninaondoa utando huu, ninaondoa kwa mamlaka ya jina Yesu, ninaondoa utando huu, nami ninaomba Mungu ukamvike vazi la wokovu katika ufahamu wake, akachukua hatua kuanzia leo. Zifunue Mungu akili zake, Mungu akaweze kusonga mbele, akaweze kuimarika, akaweze Mungu kushughulikia Mungu kila uzito ambao umekuwa ukimzinga kwenye maisha yake, akaweze kusonga mbele katika maisha yake. Baba, asante kwa sababu umepanda mbegu hii njema ndani yake, na utaenda kuikuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama ujumbe huu umebarikiwa nao na unataka tufanye maombi binafsi nawe, unataka tuombe kwamba kuna eneo fulani ambalo kwa kweli umekuwa mzito, unataka upokee nguvu ya Mungu katika eneo hilo, unataka upokee upako utoke kwenye eneo hilo, namba yangu ni 0786 96 9273. Namba 0786 96 92 73. Lakini yuko msikilizaji wangu ambaye amekuwa akishindwa kuchukua uamuzi wa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mara nyingi ujumbe wa neno la Mungu unasema naye, anatamani kweli kuokoka, anatamani kuacha dhambi zake, lakini kuna eneo ambako amekuwa akishindwa kuchukua hatua. Wewe ambao unajisikia hivyo, hebu omba maombi haya pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wa neno lako, ninaomba Bwana unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi ambaye nimetamani kuchukua hatua siku nyingi, lakini kumekuwa na utando ndani yangu, kumekuwa na uzito ndani ya moyo wangu unaonifanya nishindwe kuchukua hatua. Lakini kwa neno la mtumishi wako nimeamua kwa moyo wangu kuchukua hatua. Baba, ninaomba unirehemu, nisamehe uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Nitakase kwa damu ya Yesu katika roho yangu, katika mwili wangu na nafsi yangu.
Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Futa jina langu Baba kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninayatoa maisha yangu kukutumikia wewe Mungu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na majeshi yake yote kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako Baba iwe nami, ukanitangulie kuanzia leo, na utoa mwili wangu kuwa sadaka kwako, nikakutumikie wewe maisha yangu yote yaliyo mbele yangu, katika jina la Yesu, amen. Wewe mpendwa msikilizaji wangu ambaye umeomba sala hii ya toba pamoja nami, ninataka nikuombee. Wewe ni wa msingi sana katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu anasema vivyo hivyo huwa kuna furaha kubwa sana mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kwa hiyo wewe ambao umekiri ungamo hili kwa moyo wa dhati kabisa, nataka nikuombee wewe kipekee kabisa. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ameomba sala hii ya toba asubuhi ya leo. Unajua jinsi ambavyo amekuwa akisita sita katika maisha yake miaka mingi, amekuwa akishindwa kukupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba yangu, neno lako linasema leo tukisikia sauti yako Roho Mtakatifu tusifanye mioyo yetu kwa migumu. Na msikilizaji wangu huyu amesikia sauti yako Roho Mtakatifu, ndio maana hajafanya moyo wake kuwa mgumu. Naomba Baba umpokee kama jinsi alivyo. Wewe ndio uliyesema kwamba tuje kwako sisi sote wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, nawe utatupumzisha. Baba, ninaomba ukampumzishe mjoli wako huyu. Amesumbuka na utumwa wa dhambi kwa miaka mingi, lakini leo amekubali Yesu kutua mzigo huu. Bwana, ninaomba Mungu ukamtue mzigo huu. Ninamtua mzigo huu katika jina la Yesu. Maana umesema kwamba wote tutakaoondolea dhambi watakuwa wameondolewa, lakini wote ambao tutakaofungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Nami ninauondoa mzigo huu wa dhambi juu yake kwa jina la Yesu, maana amekubali Baba kukutumikia wewe. Basi ninaomba neema yako Mungu ikawe juu yake. Roho yako ya neema na ya kuomba Baba ikamwatamie, ukamsaidie ndugu yangu huyu kuimarika katika Bwana, akikutumikia wewe maisha yake yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba na kushukuru, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, nimekupa namba yangu 0786 96 9273. Wasiliana nami kama utakuwa na jambo lolote. Yamkini wewe ni dhaifu, ni mgonjwa, umekuwa ukisumbuliwa na mikosi, Yesu yuko tayari kukusaidia. Wasiliana nami kwa namba hiyo, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako na Mungu ataenda kukufungua. Siku ya Jumapili ya leo unapomalizia wiki hii, na kutakia baraka za Mungu. Neema ya Kristo isikupungukie. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Mungu akubariki.